Mawe.
Namtambulisha kwenu Ismail Galiatano, Red Corner. Wakati huo blue corner, ladies and gentlemen, Mustafa Doto. Mustafa Doto, blue corner. Dar Boxing Derby 2020 live kutoka Next Door Arena, usiku wa ngumi nzito ndani ya Plus TV. Niseme asante kwa wote ambao wanafuatilia matangazo haya mubashara kutoka hapa Dar es Salaam, Next Door Arena. Pambano hili linamhusisha Ismail Galiatano pamoja na Mustafa Doto Amran, uzito wa lightweight, round 6. Referee wa pambano hili ni Pembe Ndava, judge namba 1 Anton Ruta, judge namba 2 Robert Kasiga, judge namba 3 Ali Bakari champion. Second out of the ring.
Mustafa Doto dhidi ya Ismail Galiatano, moja kati ya pambano ambalo tunaweza tukalishuhudia kuwa ni zuri zaidi, na Matumla hapa ameweza kutikisa kidole alivyoona sura ya Mustafa Doto. Kwa nini umeweza kutikisa kidole kwa kuonyesha ishara?
Yani hao wote nishawaona, wote ni wazuri, wote ni wazuri.
Wote ushaona. Namuona Mustafa Doto kama ana rekodi nzuri na hata umri wake ni mkubwa na mapambano.
Ya. Yani wote ni wadogo bado vijana na pia wana uwezo.
Mustafa Doto yeye kempu yake ipo Kimara chini ya MK.
Yeah.
Nimemwona hata yule kocha wake pale nilishia kumwonaga kwa marehemu Thomas Mashali, rest in peace.
Okay. Okay.
Kwa hiyo inawezekana pia akawa na ubora zaidi nje pale kwenye kuzungumzia jinsi ya kuweza kwenye fight ya leo kwa wale second wake.
Yeah. Yeah.
Lakini Galiatano anaonekana ameanza na moto Jimmy Kabwe.
Ismail ni bondia mzuri. Mimi napenda mabondia ambao wanatupa combination bila kumpa nafasi ya kupumzika mpinzani wake.
Sawa sawa.
Alafu combination za kwake ni mchanganyiko, ili akiendelea hivi
Kabwe unacheka.
Anacheka kwa sababu gani? Kati ya hawa wawili inaonekana Ismail amefanya warm up nzuri kwenye dressing room.
Amechanganya mapema.
Ame warm up vizuri, mwili wake umepata moto kwa haraka. Huyu
Doto Mustafa. Ya, Mustafa Doto.
Mustafa Doto inaonekana ndio mwili wake unaanza kupata moto hapa katika raundi ya kwanza, lakini Ismail alivyoanza ni kwamba amepata proper warm up.
Ya.
Narudi kwa Rashid Matumla atuambie faida za warm up nzuri kwenye dressing room ni nini.
Matumla, ya. Nzuri.
Yeye kama mtaalam atatuambia.
Mi naamini bondia Mustafa
Doto, Mustafa Doto.
yani ni bondia kama nilivyokuambia, amecheza national team, amecheza amateur. Kwa hiyo kidogo yani ana uwezo.
Galiatano.
Galiatano.
Ya Galiatano,
Ismail.
Galiatano.
Ismail.
Galiatano ni boxer mzuri, na kwa sababu nishamuona jinsi akicheza mashindano ya amateur nyeusi na ina katikati na kibwaya.
Ambaye amevalia bukta ya Tanzania na yenye vibwaya. Na
Ni yani kijana mzuri na amecheza amateur. Kwa hiyo nishamuona mapambano yake ni mzuri, amerelax, na ndio maana unasema anapiga ngumi Kabwe kama ninavyokuambia, combination nzuri na punch nzuri.
Combination. Combination.
Kwa hiyo hiyo ni faida ya kupita amateur.
Faida ya kupita amateur ndio hiyo.
Boxer anajiamini, boxer yote alicheza macha anajiamini.
Unamuona kabisa confidence ni kubwa sana.
Kabisa.
Na timing.
Timing. Timing. Ana timing nzuri na combination. Hatupi. Unajua
Kabwe, Kabwe, hii ni mara ya kwanza kwa kuona pambano la raundi ya kwanza ukalisifia.
Waingereza wanasemaje?
Hii ndio pambano la kwanza naona.
Yani pambano limeanza kwa kasi, linasisimua kawaida.
Yeah.
Sasa hivi Doto
Yeah, Mustafa.
Mustafa hakutegemea. Kwa sababu gani?
Yeah.
Ismail ameanza kwa confidence, kwa kujiamini, kwa sababu anajua anachofanya. Kama Matumla anavyosema, amateur ile misingi ashajua.
Ndio. Amezungumza misingi
Sasa huyu Mustafa bado anafanya kitu kinaitwa warm up raundi ya kwanza, kujaribu kumsoma ndani ya ring, lakini huyu kwa sababu Ismail ana mpango tayari, anajua anataka kufanya nini, anajua anataka kufanya nini, ndio kwa sababu hajasita, ameanza kwa kasi moja kwa moja.
ndani ya ring. Mpango endelevu. Matumla.
Na ni kwa nini upande wa Mustafa Gatano, yani Mustafa ana makocha wazuri.
Yeah.
Kuna Yomba Yomba,
Ni Ismail, yeah.
Ismail. Kuna Yomba Yomba, pia kuna nani?
Ambao wote ni watu kutoka jeshini, ni makocha wa amacha hawa.
Wote ni makocha wazuri, wote makocha wazuri. Yeah, makocha wa macho.
Kwa maana,
Ana makocha wazuri sana, ana makocha wazuri.
kwa hiyo hiyo ni sababu moja,
Mzonge pamoja na nani na huyu nani Yomba Yomba ni makocha
na ndio maana hicho anachokiongea Kabwe inatokana na watu ambao yuko nao. Kwa hiyo
kwanza makocha wazuri hawa makocha wenyewe wamecheza macho. Kwa hiyo kidogo
kwa maana yake sheria zile lazima zifuatishwe kabla hata kuingia kwenye pambano.
ya amna, sio sheria za kufanya ni homework, hapana.
Yeah.
Mnakosa uondo jamani, mnakosa uondo huku.
Ngoja tunataka tueleze vijana jinsi walivyokuwa, na ndio maana wanafanya vizuri. Huwezi kuwa mzuri kama hujacheza macho. Na ndio maana tunawaeleza, unamwona kwanza amepita kwenye mikono mizuri, yuko kwenye mikono mizuri, na ndio maana anafanya vizuri, amerelax.
Alafu hampi nafasi Mustafa ya kucounter counter punch.
Counter punch, yeah.
Anavyofanya, anaingia, ana release combination, alafu anatoka.
Anatoka faster
Hakai kwenye mfuko wa Mustafa. Kwa hiyo Mustafa anahangaika sana kutafuta timing.
wa Mustafa.
Yaani akiingia Ismail, akiingia, muangalie, akiingia combination 1 2 3 toka, ashatoka.
Naona kweli, yeah, nimeona.
Unaona? Anaingia na combination alafu anatoka.
Sawa sawa,
Sasa kabla Mustafa hajajipanga afanye counter punching, anakuta he, jamaa yuko wapi? Kashaondoka. Hayupo pale. Anamtafuta sana, anahangaika kumtafuta.
Kwa hiyo inawezekana akapata shida sana
Anapata shida. Anachotafuta Mustafa sasa hivi anataka ile nipe nikupe,
ya ambao pia anaikosa.
toe to toe, ile kuburuzana. Wakati Ismail ni mjanja sana, ameshacheza amateur fights nyingi sana, kwa hiyo anajua nini maana ya kuingia na kutoka kwa haraka kabla mwenzako hajajipanga.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba Kabwe anachokisema ni kwamba Ismail Galiatano Discipline Master tayari ameshamjua kwa uharaka Mustafa Doto ni mtu aina gani.
Kwanza ni boxer mzuri, Ismail ni boxer mzuri. Pili, ile amateur career imemsaidia sana. Unamuona Mustafa anachofanya sasa hivi, anamtegesha sasa, anampa mitego Ismail ili anataka Ismail apigane mchezo anaotaka yeye Mustafa, lakini sasa Ismail ni mjanja, hata hachezi mchezo wa Mustafa.
Ismail aingie. Ni kama anapoza.
Angalia combinations zinavyoingia, body body head, body head, alafu anatoka kwa haraka sana.
body punch.
Mustafa amechanganyikiwa sasa hivi, anashangaa mwingieje, ndio kwa sababu anamuita njoo tupigane, njoo tupigane. Lakini Ismail ni mjanja, anajua hataki kucheza mchezo anaotaka kucheza Mustafa, kwa sababu hata uweza.
Yeah. Nimeona kwenye hii raundi ya pili Mustafa kidogo ameanza kulazimisha kumsogelea Ismail, lakini Ismail anaonekana ni kama anasoma mbinu mpya ambazo Mustafa amekuja nazo.
Unajua Mustafa anachotaka, anamtaka Ismail asimame mbele yake ili aweze kufanya counter punching.
Sasa
Lakini Ismail ni mjanja, anaingia na combination alafu anatoka tena, hatoki kwa kurudi nyuma, anatoka Upande.
anatoka. Upande. Kwa maana yake anamhamisha kabisa.
Ni ngumu sana.
Kabisa.
Akimhamisha inabidi miguu shift kwa haraka sana, ambacho Mustafa hawezi.
Hawezi.
Haitakiwi kurudi nyuma moja kwa moja, unarudi nyuma. Ni kushoto kulia.
Kwa maana yake unakuwa ushamchanganya.
Hizo ndo ngumi yaani kwanza hata marefari unawapa ile
Majaji wale.
majaji unawapa yani wakati mzuri. Kwa sababu unapiga ngumi, wewe ukimbii nyuma moja kwa moja. Una kushoto kulia huku unapiga ngumi. Na ndio wanavyofanya Ismail.
Yeah. Naona
Yaani anapiga ngumi nzuri mtoto za kufundisha.
Ana movement nzuri sana Ismail, alafu ni mjanja, timing yake sio mchezo, sio mchezo kusema kweli.
ametulia. Kwa hiyo tunaona sanaa nzuri sana kutoka kwa Galiatano.
Kweli kabisa.
Tunaona sanaa nzuri na ni moja kati ya pambano ambalo Mustafa Doto alipania sana. Alipania, alitaka kuonyesha mashabiki ama watu ambao wanaangalia mpambano huu sasa kupitia Plus TV na waliojitokeza hapa Next Door Arena kwamba hata wao raia wanakuwa na uwezo mkubwa wa kushinda wanajeshi. Lakini kitu kinachotokea hapa ni kwamba Ismail anaonekana kuwa na misingi mizuri zaidi ya
Speed inaitwa speed. Speed, alafu anatupa ngumi katika angle tofauti, angle nyingi sana. Yaani hategemei angle moja kama Mustafa.
ategemea ya
Mustafa anategemea angle moja, lakini muangalie Ismail, kila angle yupo. Akikaa hivi ngumi inaweza ikatoka angle ya aina yoyote.
kwa hiyo hiyo ndio inasababisha sasa Mustafa mambo yake yote asitimie.
Hawezi kujipanga Mustafa. Kwa sababu gani? Ismail hampi nafasi. Angalia, akiingia na combination hayupo. Wakati Mustafa anajipanga afanye counter attack, anamkuta Ismail hayupo, aliondoka jana asubuhi.
Anaikosa. Hayupo.
Unajua kuna wengine hawataki kumaliza nguvu zake bure. Lazima akae atulie, akipata chance ndo anaingia na ndio wanavyofanya nani?
Ismail.
Ismail. Yeye anapiga ngumi zinapita hewani lakini zake zinaingia.
Na mwanzoni wakati wanaingia Matumla ulizungumzia kwamba hao wote ni mabondia wazuri zaidi, wazuri kwa sababu umeshawahi kuwaona, lakini kwenye game hapa ndani ya ring anaonekana Ismail yuko bora kushinda Ismail Galiatano yuko bora kushinda Mustafa Doto.
Huyu unajua inategemea na opponent.
Yeah.
Nimesema kwa sababu mimi namjua huyu hapa. Nawajua wote. Huyu hapa namjua akiwa alipokuwa amateur
Yeah.
Ismail unamzungumzia Ismail.
Ismail. Yeah.
na sasa hivi amecheza professional. Unaona?
Na Mustafa pia unamfahamu
Namjua alikuwa professional. Anacheza. Sasa nilimuona lakini sasa naona unajua kumbe inategemea na opponent.
Kuna kitu ambacho nimekizungumzia kuhusu angles.
unayekutana naye. Angos.
Angalia angles anazotupa ngumi Ismail. Kila angle anaweza katupa ngumi katika, amerelax.
Amerelax.
Angle yoyote anaweza katupa ngumi.
Amerelax. Amerelax.
Ndio kwa sababu unamuona hata
Kwa vyovyote
Anafanya anavyotaka.
anamgeuza sana Mustafa. Kwa sababu gani? Yeye kila angle anaweza katupa ngumi, lakini Mustafa yeye anategemea hiyo angle moja, unamuona?
ango moja tu. Yeah.
Sasa wewe angalia anavyoingia combination alafu anatoka. Unaona?
Naona?
Every angle, kila angle anaweza katupa ngumi.
Sawa sawa.
Alafu ananikumbusha boxer moja, sijui kama unamkumbuka, Rashid Matumla, Chris Eubank.
Yeah. Yeah.
Yaani ana style kama ya Chris Eubank, anakudanganya, anaonekana ni rahisi sana
Mwingereza. Mwingereza.
kumpata kwa ngumi, kumbe anakudanganya.
Kumpata kwa ngumi. Yani kama Mustafa Doto anavyomuona Ismail kwenye engo moja akitaka kusogea anamkuta yupo, afu yeye ndo anakuta amepigwa ngumi.
Ndio. Kwa hiyo sasa inakuwa ni ngumu sana Mustafa kufanya kitu kinaitwa counter punching, tulikizungumzia hicho kitu. Anaingia combination za haraka alafu ngumi nyingi. Waingereza wanasema throwing punches in bunches. Yaani unatupa ngumi kwa mafungu. Unaelewa?
Yeah.
Sasa zile ngumi zikishaingia, alafu anajua jinsi gani ya kumtoka mwenzake side to side.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mustafa anajikuta amepokea ngumi nyingi, anasema okay, acha nirudishe.
Sawa.
Jamaa yupo kashatoka, yuko kwenye angle nyingine tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi Mustafa miguu yake aibadilishe tena. Kwa hiyo anasumbuka, alafu anachoka.
Yeah.
Alafu sasa hivi amekuwa frustration sasa. Yaani kama hasira imeanza kumuingia sasa hivi, hayuko makini tena, amepata hasira zile za ulingoni ambazo zinaweza zikamcost.
Sawa sawa. Anachonifurahisha udogo na Ismail hachezi mchezo mmoja, na ni boxing inatakiwa hivyo.
Yupi Ismail? Yeah.
Usicheze mchezo mmoja, unakuwa na michezo yani zaidi hata minne.
Ndio Ndani ya muda mchache.
Ndani ya muda mchache. Lakini nashangaa kuna maboksa wengine hapa yani mtoto anacheza na relax, anacheza anavyotaka. Kila round anabadilisha, anabadilika. Kwa hiyo mtoto ananifurahisha sana.
Unaona?
Cheki, angalia.
Unaona? Hiyo inaitwa timing.
Yeah.
Mustafa sasa hivi ameshindwa kabisa, atamuingiaje?
Acheki.
Sasa Ismail anamwambia njoo, kila anapokosa anaadhibiwa, akikosa anaadhibiwa.
Anaadhibiwa.
Anamuita.
Nimependa sana hiyo upiganaji wa Ismail.
Unaona. Anamuita anavyotaka, anampiga anavyotaka.
Anavyotaka sasa hivi anachagua. Alafu utamuona anamzoesha kidogo kwenye kichwa, alafu baadaye ghafla anabadilika kama anavyosema Matumla, shaingia kwenye body. Sasa Mustafa anachanganyikiwa, huyu jamaa
Ni mtu aina gani?
ukiona sura ya Mustafa sasa hivi anasema kwani napigana na watu wangapi jamani humu ndani?
Inafikiria zaidi. Unaweza ukahisi pembezoni kuna watu wengine, kumbe ni Ismail huyo anayebadilika.
Sasa kitu ambacho anatakiwa afanye Mustafa, asitafute kichwa cha Ismail, aanze kumtafuta Ismail kwenye body.
Sawa. Sawa.
Kwenye body sasa amchoshe ili miguu ipungue nguvu.
Amchoshe. Pungue nguvu, kwa maana hatutoona ile footwork movement hatutoiona.
Movement, yeah, movement, yeah.
Na hata hizo sehemu ambazo Mustafa kwenye temi yake anataka, lakini inakuwa haina faida kwake, bado anaendelea kuadhibiwa.
Katika boxing mtu asikuzoee.
Sawa sawa.
Yani unabadilika kama kinyonga saa zote. Lakini ukiwa unacheza mchezo mmoja, mchezo huo huo kila siku, haipendezi. Mchezo unabadilisha michezo kama mifumo hata mingapi.
Unapata shida gani kuweza kumfundisha bondia kupigana kama hivi Ismail anapopigana?
Hata nimsaidie kidogo. Hilo swali gumu sana. Unajua kwa sababu gani? Kuna vitu vingine huwezi kufundishwa kwenye boxing.
Yeah.
Kuna vitu vingine huwezi kama alichonacho Ismail sio cha kufundishwa.
Ni kama Ismail ni kipaji,
Ni kipaji kile cha akili yako.
Kipaji.
Huyo ni boxer, natural boxer. Kuna vitu vingine huwezi kumfundisha mtu.
Huyu
vinajitokeza vyenyewe. Kwa kuna muda
mtu huyu.
kama unachokimaanisha, kuna vitu anavifanya Ismail yeye mwenyewe afahamu kama anavifanya.
Kuna vitu vingine instinct, natural.
Yeah.
Kwa mfano Simba nani alimfundisha kuwinda kwamba akamkabe
Yani una
Akabe ko.
nyati koo? Hamna. Ni kitu ambacho ni instinct kinatokea.
Yeah.
Kwa hiyo
unaona makocha unaona wale.
Yeah, nimeona.
huyu ni natural boxer, ana natural ability.
Boxer. Kwa hiyo manake Mustafa Doto amekutana na mtu ambaye ni ngumu kupigana naye. Yaani anaweza kupigana naye lakini ni ngumu
Hii style ya Ismail Mustafa haiwezi, itabidi akaifanyie mazoezi.
sana.
Nadhani wakipambana kwa mara ya pili, kona yake Mustafa na gym yake Mustafa itampa mbinu nyingine tofauti.
Tena hizo mbinu mbadala.
Sasa hivi Mustafa ngumi zake nzito azielekeze kwenye mwili sasa, haswa kwenye mbavu na tumbo la Ismail, ajaribu kumslow down kidogo.
Sawa sawa. Kwa hiyo manake kwenye hizi raundi nne zote ambazo zimepita hauoni nafasi kwamba Mustafa Doto
Wewe unaiona? Wewe umeiona? Ah bwana, tusitaniane bwana.
Ismail hana mfumo mmoja.
ana mfumo mmoja.
Hana mfumo mmoja. Anachonifurahisha mimi anabadilika saa zote. Ndio anachonifurahisha. Na ndio boxing inatakiwa hivyo. Ndio maana kipindi kile nacheza mimi wasema, oh Rashidi kwa nini anacheza Rashidi anapiga watu? Mimi nilikuwa nabadilisha michezo.
Sawa sawa.
Lakini baadaye nilipokuja kupata mafuta ndio hapo sasa ndo akaanza kunipiga.
Vijana ndo wakaona huu ndio muda sasa.
Wakaanza kunipiga, wakawa wananitafuta sasa, ah huyu kila mtu anataka, mbea hapana.
Kila mtu anakutaka.
Wewe jiuzuru.
Na Mustafa sio bondia mbaya.
Nimemwona ni bondia mzuri.
Sio bondia mbaya, ni bondia mzuri sana. Lakini anapata wakati mgumu sana kudeal na style ya nani, ya Ismail.
Wakati mgumu, yani
Kwa sababu gani? Kama anavyosema Rashid Matumla ni kwamba anabadilika, hakai sehemu moja.
wanasema
Alafu kitu ambacho nimekizungumzia, angles katika boxing, ukiwa na uwezo na ability ya kutupa ngumi katika angles tofauti, ndio hicho anachokizungumzia Rashid, kubadilika, usizoeleke kwenye ulingo. Ndio namuona Mustafa akitaka kufanya counter punch anamkuta jamaa hayupo, alishaondoka.
Sawa sawa.
Alafu jamaa akiondoka anarudi amejipanga tena, alafu ashambulii kama alivyoshambulia mara ya kwanza.
Amejipanga tena.
Na
Unamwona sasa hivi anashambulia mikono ikiwa chini.
Kuna neno moja wanasema awkward. Yani awkward ni mtu asiye awkward, ni mtu
Awkward.
awkward.
asiyeeleweka. Yani huyo haeleweki, awkward.
Yaani awkward ni asieleweka.
Awkward ni yani sio wa kawaida.
Haeleweki akae vipi?
Sio wa kawaida.
Sio mtu wa kawaida.
Kitu ambacho huwezi
Anabadilika badilika.
ukakitafsiri.
Kwa mfano wewe ukiingia kwenye gari, kwa mfano ukiingia kwenye gari, si unajua gia namba 1 iko wapi?
Ndio.
Gari za kawaida gia namba 1 siko hapa mbele. Gia namba 2 unashusha chini, huku 3.
Nashusha chini.
Sasa ukikuta gari ambayo gia namba 4 iko upande huu, namba 3 iko ndio awkward.
Awkward.
Umenielewa? Yaani kitu ambacho si kibaya, lakini
Sawa.
Yani si
si cha kawaida.
Sio cha kawaida.
cha kawaida.
Si cha kawaida.
Na
Yani haeleweki, haeleweki.
Matumla umezungumzia swala la kipindi ambacho wewe mafuta ndo ukawa na mafuta, vijana akawa wanataka kupigana na wewe sana. Je, ulijitahidi kutaka kuyaondoa?
Nimejitahidi lakini nikashindwa kwa sababu nini? Yaani akili kama ninavyokusema, ninavyokuambia, akili inataka lakini yani unakataa.
Inataka, lakini na sababu kubwa kupata mafuta ilikuwa ni nini?
Umri.
Ni umri hapo vile vile nilipatwa na tatizo la mgongo.
Tatizo la mgongo.
Mgongo ndo lilikuwa linanisumbua. Sikuwa sifanyi mazoezi vizuri.
Kwa huwezi kufanya mazoezi katika kiwango kile.
Nilikuwa sifanyi mazoezi yanavyotakiwa. Sasa kama ujikamui vizuri na mwili ukakubali, basi uweze ukafanya vizuri.
Cheka, nakumbuka Cheka ulimpiga mpambano, kuna mpambano ulikuwa ni wa kwanza, wa pili Morogoro ndo alikupiga.
Ya kwanza huo. Ndio.
End of round number 5.
Nimependa hiyo fair play ambayo inaonyeshwa na mabondia wote.
Hiyo ni confidence.
Nimeipenda. Ni confidence, eh?
Sio fair play kwa Mustafa.
Sio fair play.
Hiyo ni confidence kwa Ismail.
Ni confidence kwa Ismail.
Amwambia dogo usijali, ndio mchezo unavyokwenda.
Usijali, ndo mchezo.
Kwa sababu amemwangalia, yani Mustafa sasa hivi katika lugha ya Kiingereza is frustrated.
Tayari atafanya nini?
Hajui atafanya nini. Ameshindwa.
Na yuko kwenye ring.
Rashid ametoa neno zuri sana, awkward. Ameshindwa kumudu.
Kwa maana yake amuelewi.
Hana game plan nyingine, hana game mbadala.
Sawa sawa. Hamna kitu.
Mustafa hana game mbadala. Na tatizo ni kwamba Mustafa hana game mbadala, mwenzake
Bado ana vitu vingi.
ana game za aina nyingi. Unaona tofauti hapo?
Yeah.
Mmoja hana game mbadala na mwingine ana style nyingi sana kwenye kapu lake.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa. Na ukimkuta mtu kama yule anasumbua sana. Anakupiga anavyotaka yeye.
Last round, round number 6.
Ukija hivi anakupiga, ukienda huko anakupiga.
Hiyo ni raundi ya 6 na ya mwisho.
Ya mwisho ndio.
Tunaweza tukaona kitu gani cha utofauti kwa Mustafa Doto cha kufanya?
Mustafa Doto sasa hivi vizia lucky punch hamna.
Vizia. Na anaweza akaipata unavyoona.
Unaweza kaipata, si bado yuko hai, bado yuko ulingoni.
Awe, sijui. Inategemea. Yeah.
Anaweza kaipata sasa hivi.
Unaona anafukuza sasa, anataka
Ni kama amejitoa chochote lolote na liwe.
amejitoa mwanga.
Sasa hivi chochote
Unaona sasa anavuka wewe mtoto, unaona? Yaani umuelewi, unaona?
Check.
Unaona?
muangalie Ismail, muangalie.
Unaona? Ya, unaona anavuka.
Utampata wapi?
Sasa ukisikia ulipokuwa unasikia snake, unavyosikia Snake Boy kipindi cha nyuma kwa Rashid Matumla, ndio hivyo vitu ambavyo anavionyesha kijana, jinsi ambavyo kichwa chake kinavyobadilika, mwili mzima unacheza.
Utampata wapi?
Yaani huyu, yani kama unataka ufanye kitu kama kile, ni kwamba amefanya mazoezi ya kutosha.
Kwa hiyo
Amekimbia sana, amepiga begi sana, amefanya tekniki sana, kwa hiyo yuko fiti.
ambapo sasa
Na ndo unaweza kufanya vile.
kwa hiyo mwili wake unakuwa sio mzito.
Uko fresh, uko flexible, ana nguvu, ndio anatakiwa unafanya.
Unajua imefikia kiasi cha kwamba hata Mustafa anaogopa kutupa ngumi zake. Kwa sababu gani?
Nimeona
Kila anaporusha ngumi kuna jibu.
haifiki. Kuna jibu linakuja.
Kuna jibu
Yaani anauliza swali anajibiwa.
vibaya mno. Kwa hiyo anashindwa afanyeje sasa hivi. Sasa hivi
Hii ndio inayotakiwa.
Yeah.
Wapange vijana ambao katika fight kama hizi. Watu wanataka kuangalia fight. Wanaburudika, wanaona kweli boxing. Na hata mtu anataka kujifunza, anajifunza hapa.
Nilichojifunza hapa ni kwamba Mustafa Doto ni bondia mzuri, lakini amekutana na bondia mwenye sanaa kubwa kushinda yeye. Kwa hiyo na ndio maana Jimmy
amekutana na ring artistry, inaitwa ring artistry, sanaa kwenye ring.
artist ya kwenye ring, ndani ya ring. Sawa sawa. Ndio maana kitu ambacho kinachomsumbua Mustafa, na kama ukiangalia sura Mustafa Doto ipo kawaida kama bondia ambaye hajapigwa sana.
We muangalie, anaogopa kufyatua ngumi zake kwa sababu kila anapojaribu counter, alafu kutokea angle tofauti.
Ina wasiwasi.
Na huwezi kuchoka ukiwa unacheza mchezo kama huu na uko fiti, yani uchoki, unapenda kupiga kupiga kupiga.
Huwezi kuchoka.
Unaona bwana, uchoki, uchoki, yani unacheza unavyotaka.
Sasa mimi kuna kitu nataka nikipambanishe kwenu hapa.
Unaona?
Stumai Muki na Ismail, ni nani ambaye amewafurahisha zaidi mpaka sasa?
Wote wamenifurahisha. Yaani mmoja wa kiume, mmoja wa kike.
Kwa hiyo imetengeneza balance.
Safi sana. Safi sana.
Wamecheza vizuri,
Maboksa wazuri sana.
Wamecheza vizuri.
wameonyesha mchezo mzuri, yani good show.
Mimi mwenyewe binafsi napendelea maboksa zaidi kuliko fighters.
Fighter.
Yeah. Kwa sababu mimi napenda boxing. Tumeonyeshwa this is fantastic, this is beautiful, this is it's just, sijui nitumie lugha ya kawaida ambayo tunaelewa, amazing, eh?
Sawa. Amazing. Ambayo ndio imepamba moto sasa hivi.
Ndio iko kwenye chat.
Kama mwangalie Galiatano, ukimwangalia Galiatano ni kama ametoka jogging kidogo kutoka Kawe mpaka jeshini pale, yani yuko fiti kabisa,
Yani ni kama mtu ameenda shopping pale Kariakoo tu.
afu amerudi, yani anajua ambacho ameenda
Basi akarudi.
Good job.
kukifuata.
Angalia confidence, angalia uso wake, confidence, anajiamini.
Upo safi, upo safi.
Kuna jina ulilitamka, uliita ring na nini artist? Ni ring artistry.
Ring artistry. Ring artistry.
Sawa sawa. Au ni kwa hiyo kwa kimfano ni kama
Alichoonyesha, ametuonesha sanaa.
sanaa kubwa. Kwa hiyo maanake kiburudani tumeweza kuburudika.
Sanaa kwenye ring. Kuna ngumi ambayo hujaiona kutoka kwake.
Hapana.
Kuna angle ambayo amekaa hajatupa ngumi.
Nimeona vitu ambavyo sijawahi kuviona kutoka kwa mabondia wengine.
Namuona promoter pale ameingia kwenye ringi sasa, sijui anataka kuongea nini.
Labda kuna mtu ameomba.
Promoter.
Inawezekana kuna mtu ameomba.
Yeah.
Tusubiri.
Promoter kaingia ndani, naona kuna kitu hapo.
Yaani jinsi ambavyo yupo Ismail
Huyu yuko, Ismail yuko mbali sana.
yuko mbali sana.
Yuko, yani klasi yake iko juu sana.
Amemwacha mbali sana Doto.
Kama sana sana sana.
Amemwacha mbali.
Kwa sababu kama jamani, msisahau kwamba Mustafa sio bondia mbaya.
Yeah.
Unajua bondia, unaweza ukawa bondia mzuri lakini ukakutana na bondia ambaye amekuzidi katika kila idara. Kwa hiyo mtu kama anakuangalia kwa mara ya kwanza atakuwa huu bondia ovyo, lakini hapana, sio ovyo. Ni kwamba amezidiwa.
Sasa hapo Jimmy Kabwe kwa kuwasaidia watu ni kwa mfano Lionel Messi ukampambanishe na Marcus Rashford. Ni watu wawili wanakuwa tofauti kabisa kwenye football.
Kwa samani kwenye football.
Kwa mfano ukamchukua Lionel Messi wa Barcelona ukampambanisha na Rashford wa Manchester United.
Wachezaji wawili tofauti.
Tofauti ndio hicho ambacho nimekiona kwa Ismail na Mustafa Doto. Yaani Mustafa ni mzuri lakini amekutana na bondia bora ambaye amemwacha mbali kwenye vitu vingi.
Uwezo wa Mustafa hawezi kuhimili style ya Ismail.
Za Ismail.
Tuseme hivyo kwa kifupi.
Sawa sawa. Kwa hiyo Ismail bwana Galiatano bwana hapa Jimmy Kabwe, moja kati ya mchambuzi bora Afrika Mashariki na Kati, amekupitisha kwenye 100% kwamba wewe ni bora zaidi. Kwa hiyo nakwambia hivi vitu ambavyo Jimmy Kabwe anavizungumzia hapa kwenye round 1 utakuwa unaviona. Manake hapa naona kama unapata kwa uchache, natamani hata round 1 ianze kesho. Yaani kesho tu.
Mimi mwenyewe natamani kesho asubuhi.
Matumla unasemaje?
Bana, yani niko na furaha hapa. Yani mimi nilikuwa nasema kwa mfano ma promoter.
Yeah.
Kwa mfano wangekuwa na wanaweka tuzo kwa mchezaji atakayefanya vizuri kwa siku hiyo, wanampa zawadi.
Yeah. Yeah. Ndio.
Yeah, fighter of the night.
Yeah. Kwa kweli.
Ndio.
Ungekuwa nampa zawadi.
Yaani kwa kama unachomaanisha kwamba kwa Ismail Galiatano anahitaji zawadi zaidi ya ushindi ambao ameupata.
Of course. Of course.
Namuona Dullah Mbabe yuko pale kufuatilia vizuri mapambano haya, na mabondia wengi sana wameweza kujitokeza, na hao nafikiri watakuwa ni watoto wake na mapacha wa kwake.
Inapendeza na mapacha kwake wanakuja.
Sura ya baba kabisa hii.
Basi future champions.
Sura ya baba kabisa. Hii ni historia kubwa sana.
Hivi nani ndio nani?
Dar es Salaam, Dar es Salaam, are you ready? Pambano la Ismail Galiatano ambalo pigano leo hii Dar Boxing Derby pamoja na Doto.
La round sita, majaji wameamua kama ifuatavyo. Judge namba 1 Anton Ruta ametoa point 59 kwa 55. Judge namba 2 Robert Kasiga ametoa point 59 kwa 55. Judge namba 3 Ali Bakari Champion ametoa point 58 kwa 56. Hivyo basi, kwa matokeo haya ya majaji wote watatu, mshindi ni Ismail Galiatano, Red Corner.
Unajua, tulikuwa tunamzungumzia Ismail kama bondia wa kipekee.
Yeah. Bondia kipekee.
Wakati huo Saidi Mbelwa pamoja na Seleman Kidunda, pambano ambalo linafuata hivi sasa, mujiandae.
Mambo yake sio ya kawaida. Ushahidi umeonekana hata anavyofyatua anafyatua double.
Pambano ambalo linafuata hivi sasa la Saidi Mbelwa na Seleman Kidunda, mujiandae.
Promoter yuko pale.
Nafasi nyingine tena ya kuwashukuru Watanzania wote ambao wanafuatilia pambano hili kutoka hapa Next Door Arena, na shukrani za dhati kabisa ziwaendee Plus TV, KB's Hotel, DSTV Tanzania, Precision Air, Global Radio, Sports Extra, Clouds Media Group, DSTV Tanzania, Peak Time Promotion pamoja na Smart Jean, na Watanzania wote ambao wamejitokeza kushuhudia pambano hili ndani ya ukumbi wa Next Door Arena. DJ.
Mawe.